Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nyasaye ber sejete oyare duto. Basi Jumapili ya 20, kipindi cha kawaida katika mwaka wetu wa kanisa, asubuhi njema ambapo Mwenyezi Mungu anayetupenda siku zote ametuamsha tukiwa wazima na tumekuja kwa nyumba yake. Je, tumekuja nini? Tumekuja kufanya nini? Kwanza tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuamsha vema. Pili, kufanya toba kwa ajili ya dhambi zetu, maana sisi ni binadamu, binadamu wadhaifu. Pia kusikiza neno lake, neno lake ambalo linatujenga, neno lake ambalo linatupatia mwelekeo jinsi ya kuishi kama watoto wake Mwenyezi Mungu. Pia kwa njia ya kipekee kumpokea Kristo mwenyewe katika Ekaristi Takatifu. Katika njia ya neno siku ya leo, Mwenyezi Mungu ananena nasi. Zamani Mwenyezi Mungu alikuwa anatumia manabii, manabii ambao waliishi na wakafa. Enzi hizi Mwenyezi Mungu anapozungumza kwetu akitumia mtoto wake Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, anatumia sisi kama vyombo hivi kwamba tuweze kumshuhudia. Ndio maana tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia akiwa ni sauti yake Mwenyezi Mungu alizingatia ukweli. Yeremia akiwa anasimama kwa niaba ya Mungu mwenyewe, yeye hakuogopa. Alilaumu yote ambayo ilikuwa ni maovu. Hivi kwamba mpaka tunaona wale ambao walikuwa wanawaambia ukweli wakamchukia. Kumbe Ukristo ni kuzingatia ukweli. Mimi na wewe ambao ni manabii wa sasa tunastahili kusimama imara kama nabii Yeremia. Tusimame tuzingatie ukweli. Na ukweli ambao Yeremia aliwaambia wale ni kwamba kwa sababu ya udhaifu wao taifa lao litapigwa, wataangushwa. Wengi hawakufurahia. Ndio maana wakakasirika, wakasema mtu huyu hastahili kuishi. Na sisi pia tumeitwa kama nabii Yeremia tuweze kusema ukweli bila kujali kila ambacho kitakutana nasi katika maisha ya Ukristo. Basi wakampangia. Walipompangia wakasema tunamuangamiza. Wajue kwamba Yeremia akiwa nabii wa Mungu, Mungu aishie, Mungu kwa hakika hatamwacha. Walipompangia walimtupa kwa shimo, shimo lenye matope ili afe. Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, kwa njia moja ama nyingine, sisi pia kama Wakristo, hasa wakati ambapo tunazingatia haki, ukweli, kama Yeremia tunatupwa kwa shimo, lakini tusiogope, maana jinsi tukavyoona Yeremia aliokolewa na Mungu mwenyewe akitumia mtumishi wake ambaye alikuja akamtetea katika shida zetu, katika taabu zetu, kwa sababu ya imani yetu. Hakika Mwenyezi Mungu atamtuma mtetezi wetu ambaye atatuokoa katika ile hatari iko mbele yetu. Kwa hivyo tusiogope, tusiogope. Je, kuna mmoja wetu ambaye hapa kanisani asubuhi njema anaonekana kwamba katika maisha yake ama safari ya imani, hasa sisi tukiwa ni mauchache wa matumaini, imefika kikomo? Jipe moyo kama Yeremia. Yeremia ambaye alimtegemea Mwenyezi Mungu na Mungu akamuokoa. Ndio maana tumesikia mwishowe pale shimoni aliokolewa kabla achafa. Mwenyezi Mungu ako na mpango wa kukuokoa wewe mtumishi wake ukiwa mwaminifu, wewe nabii wa sasa.
Lolote baya lisikupate, jinsi alivyomuokoa Yeremia. Yeremia ni mmoja wa mfano wa manabii wengi ambao waliteseka wakasimama imara kando na mateso ambao walipitia, ambao wanastahili kuwa mfano wetu, mfano kwetu sisi ambao tu wasafiri safari ya imani ambayo kuna changamoto nyingi. Lakini katika hii safari ya imani hatuna budi kumtazama Yesu, Yesu ambaye ndiye mshindi, Yesu ambaye ndiye mfano bora, jinsi tumesikia yeye mwenyewe anatuelezea katika somo la Injili, Injili ya Mtakatifu Luka. Yesu aliwaambia makutano na anatuambia siku ya leo kwamba amekuja kutupa moto duniani, na ukiwa huo moto umewaka, basi ana lingine la kufanya, moto wa imani. Wakati ambapo tunashikilia imani, sisi kama Wakristo tunakuwa na ile moto wa imani, ambapo pia wakati mwingine changamoto tunapitia zinatufanya tunarudi nyuma. Tunastahili kujiuliza kila mmoja wetu, ule moto ambao nilianzishwa nao hii imani ya kuwa Mkristo Mkatoliki umeanza kufifia ama umezimia wapi? Zile ahadi ambazo niliziweka, je, naziishi vema? Ndiye akasema na anatuambia yeye mwenyewe kuna ubatizo ambao alikuwa anamngojea ambao ni mateso. Hakuna Ukristo bila msalaba. Hakuna Ukristo bila changamoto. Hakuna Ukristo bila mateso. Ndio maana Kristo mwenyewe anatuongoza kwa mfano. Anatuonyesha kwamba yale ambayo anapitia hata sisi tukiwa ni Wakristo lazima tuyapitie. Na anatuuliza swali, je, mlidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? La sivyo, lakini mafarakano. Mafarakano ya kiimani. Katika ulimwengu wa sasa kuna maovu mengi ambayo yametawala dunia. Kuna maovu mengi ambayo tunastahili kuyalaumu. Mara nyingi, wapendwa kwa Mwenyezi Mungu, tunaona maovu kwa wengine, lakini hatuoni maovu ambayo yako ndani yetu. Ndio maana sasa ameingia katika familia zetu. Mfano wa familia, anasema katika nyumba ya watu watano kutakuwa na mafarakano, wawili kwa watatu, watatu kwa wawili. Jambo ambalo tunaliona. Je, katika familia zetu ni wote wamekamilika? Hapana. Wakati mwingine tunajikuta kwamba wapinga Kristo tuko katika familia zetu. Watenda maovu wako katika familia zetu. Na watenda maovu ni nani? Ni mimi na wewe. Ambapo hastahili kuwa hivyo, tunastahili kuwa watenda mema. Ndiye akasema basi baba na mwanawe watakosana kwa sababu ya Ukristo. Yule ambaye atakuwa nabii kama Yeremia atasema ukweli, atatengwa, atadharauliwa na labda atapangiwa mabaya. Tusimame imara. Siyasema tusimame imara kiimani, Nyasaye be sejete kusimama kiimani, kusimama imara kiimani. Ambia mwenzako simama imara kiimani. Vile umesimama kimwili, simama imara kiimani. Basi Kristo akiwa ndiye mfano wetu, yeye alisimama imara, akabeba ule msalaba mpaka pale ambapo alisulubiwa. Jambo ambalo tumesikia katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, kwamba kuna mashahidi wengi ambao wako mbele yetu ambao ni watakatifu, walijaribiwa, wakavumilia kwa imani na akawa washindi.
Je, kama wao walijaribiwa, sisi tunajaribiwa, wakavumilia, mimi na wewe ambao tunaitwa Wakristo. Imagine tumechukua jina la Kristo, wa Kristo. Sisi wa dunia tena, sisi ni wa Kristo, watu wake Kristo, watoto wa Mungu, ambapo tumesikia kwamba hawa mashahidi ambao tunawafuata, na by the way wengi wao ndio wale ambao tumechukua majina yao, wale mashahidi Petro, Father Peter, shahidi wangu Peter alivumilia magumu mengi. Kuna jina la mtakatifu ambaye umepewa ama ulichukua, ni nini unasoma katika maisha yake? Wengi wao walikuwa ni mashahidi ambao walijaribiwa, ambao tunastahili kuwaenzi hasa wakati ambapo tunajaribiwa, kuwashikilia, maana ndio marafiki zetu. Na zaidi ya yote, katika hili somo la tumeambia kuna rafiki wa kweli ambaye tunastahili kumfuata kabisa, ambaye ni Kristo. Kristo ambaye alijaribiwa lakini akasimama imara. Basi Jumapili ya leo neno lake Mwenyezi Mungu tusaidie tuishi vema kama Wakristo. Tusirudi nyumbani tukiwa jinsi tulivyoingia. At least tuwe tumeimarika kiimani kama mahujaji wa matumaini. Yenye kutusaidia ni imani. Basi wenye tuko na imani, imani kamilifu, sasa naomba tusimame. Wenye tuko na imani tusimame. Na kama tumesimama hivyo, tukiri imani yetu